Kubwa kabisa ambalo tumeanza nalo katika wiki hii pia ni kuhakikisha kwamba tunawafikia kwa ukubwa sana watu ambao wamekuwa wakifuatilia mitandao yetu ya kijamii, achilia mbali wafanyabiashara, watu wa makundi mbalimbali tu, kwa maana ya wale ambao wanasikiliza vipindi huku kwenye radio, wanafuatilia pia kwenye TV, lakini pia wanafuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuna binti hapa ambaye pia naye ameungana nasi leo kwenye micharazo hapa, ambaye huyu ndo atakwenda kufungua kwa mara ya kwanza nini ambacho tutakuwa tukikifanya katika siku zijazo, kwa maana ya mwaka huu 2023. Leo kama umepita kwenye mitandao yetu, kwenye Instagram ya Dodoma TV pale kuna moja ya zawadi tuliweka pale, tukasema mtu yeyote ambaye anasikiliza sasa hivi redio kwa maana ya Dodoma FM atuambie ni kipindi gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao yetu ile, a comment tu pale, alafu tunampa zawadi. Kwa hiyo huu ni binti ambaye kwa mara ya kwanza tumelifanya hiyo jambo, lakini yeye ndo anakwenda kufungua na amekuwa wa kwanza kucomment pale, akatuambia ni kipindi fulani ambacho kilikuwa kinaendelea pale, na ilikuwa ni muda ambao kipindi cha mitikisiko kilikuwa kikiendelea. Bahati nzuri na yeye pengine atatuambia alikuwa akisikiliza, sio alikuwa wapi na nini, basi akawa amecomment. Kwa hiyo zawadi inadondoka kwake, ambaye huyu anakuwa ni mtu wa kwanza, na huu utakuwa ni utaratibu wa kila mara tutakuwa tukifanya hivyo. Inawezekana sio zawadi hii tu ambayo tutampa leo huyu, lakini zawadi nyingine nyingi zaidi ambazo zitakuja. Tunakuja na kampeni inaitwa Popote Tunakufikia.
Yeah.
Hii ni kampeni ambayo tunahakikisha kwamba wewe mfanyabiashara yeyote popote utakapokuwa ulipo hapa nchini Tanzania na nje ya nchi pia tunakufikia. Kwa maana ipi? Kwa kutangazia biashara yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini tunakuwezesha kuinuka kiuchumi, kwa maana ya kwamba sasa biashara yako inakwenda kuinuka. Mchawi ni wewe tu kutangaza na sisi DMG Digital kwenye mitandao yetu huko Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube, na sisi ndo kubwa ambalo zaidi tunakwenda kulifanya kwa mwaka huu 2023. Yako mengi, mengine mengi zaidi pia. Lakini kwa leo tumekuja na haya mawili kwanza. La kwanza kutambulisha kitu gani ambacho tutakuwa tukikifanya pia kwa kuengage na wadau wetu ambao wanatufuatilia. Lakini pia kuitambulisha kampeni yetu hiyo mpya ya Popote Tunakufikia. Tunakuja na nini zaidi, yani tutawafikiaje? Labda kwa kifupi unaweza ukaelezea hasa hawa wadau na wafanyabiashara mbalimbali ili tuweze kulikamilisha hili ambalo tunatarajia kulifanya kwa mwaka huu.
Asante sana. Kampeni yetu kubwa hususani kwa 2023 popote tunakufikia kwa mantiki ipi? Sisi tunataka tuwafikishe wafanyabiashara mkubwa na mdogo kufika lengo la mwaka 2023. Yaani ile 2023 inapomalizika, yeye asijutie kutangaza na sisi. Asijutie kutangaza na sisi kwa mantiki gani? Lazima mfanyabiashara yule mdogo lazima atakuwa mkubwa.
Okay.
Kwa maana hiyo anatakiwa sasa kufanya jambo moja, kufika labda ofisi zetu za Dodoma Media Group ambazo zipo Majengo sokoni, anaweza kutufikia na kuja kutuambia namna ya yeye 2023 anataka kuikuzaje biashara yake. Hususan hamna mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ana malengo. Kila mtu ana malengo. Alfred ana malengo, Ngela ana malengo, Icon ana malengo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo lazima mfanyabiashara uwe na malengo. Na sisi kama
Digital team.
digital team kwa 2023 tunataka tuwaambie tu wafanyabiashara wa mfanyabiashara mkubwa na mdogo kuwa 2023 sio jambo la wewe hii fursa ikupite. George, labda una biashara yako, lakini kuna watu wengine wanawaza sasa mimi nitaendaje pale? Usiwaze utaendaje. We njoo Majengo sokoni, Kato Plaza hapa, utakuja, tutakupa ushauri, tutajua namna ya wewe kukufanya na kutangaza biashara yako kuendelea. Unaweza ukatangaza kwa kupitia Dodoma TV ambayo inaonekana sahihi hapa.
Yeah.
Unaweza ukatangaza kupitia social network zetu Instagram na kadhalika.
Mimi ni fulani, niko sehemu fulani. Sisi tutakuja kuzungumza na wewe kwa wale ambao tutakuwa Kuna uwezekano huo wa kuwafikia, lakini kwa wale ambao pia wako kwenye maeneo ambayo yako nje kidogo ya Dodoma, labda nje ya nchi huko au nje ya mkoa wa Dodoma pia, na unaweza kufanya hivyo pia kwenye mitandao yetu, kuingia DM pale, tuandikie ni nani. Unaweza kuacha mawasiliano yako hapo, sisi tukakutafuta na tukazungumza pia, na hakuna kitu ambacho kitashindikana hapo. Ngelangela, bila shaka umepata concept ya nini ambacho sisi kimetuleta hapa leo kwenye Micharazo Time, bila shaka. Pia walikuwa bado wako kwenye majukumu mengine, wamejoin na sisi hapa pia. Tunaye pia mwanadada ambaye yupo kwenye team anaitwa Martha. Unaweza ukajitambulisha ukabonga pia na wadau ambao wanasikiliza kwa sasa kwa ufupi.
Kwa majina naitwa Martha.
Uko kwa mbali. Hapa hivi.
Okay, kwa majina naitwa Martha Christopher Mgaya. Ni team digital. Mimi nipo kwenye mambo ya kurusha, ya kuupload vitu YouTube.
Msogelee mic kidogo.
Yes. Nipo kwenye social platform yetu ya hapa Dodoma TV. Huwa nahusika na kuupload vitu YouTube. Ninachotaka kusema ni kwamba tunawakaribisha wote. Yaani usisite kama una biashara yako na unataka kutangaza na sisi, tunawakaribisha sana. Utaweza kutangaziwa biashara yako kwa bei nafuu. Gharama zetu zinaongeleka, kwa hiyo usiogope kutangaza nasi. Tutakutangazia YouTube, Facebook, Instagram, kote.
Yeah.
Direct.
Naomba nikazie hapo kwenye bei nafuu. Ni bei nafuu kweli, sio bei nafuu ya mdomoni, ni bei nafuu kweli ambayo tutahakikisha kwamba inakuwa ni nafuu kweli kwa wewe ambaye unahitaji kutangaza na sisi.
Mesha Studio. Kwenye kitengo cha digital pale tunafanya majukumu mengi. Uzuri wa digital tunafanya majukumu ambayo yanaingiana. Kitu kingine ambacho watu hawakifahamu ambacho kinapatikana kwenye kitengo cha digital Dodoma Media Group ni creativity, yani tunaweza tukamtengenezea mtu ambaye labda ni mteja anataka labda hataki kutangaza lakini anatamani kudhamini kipindi cha Ngelangela, labda Ngelangela anafanya kipindi cha micharazo lakini kwa kwenye Shangweka na Top 20.
Yeah.
Digital unaweza kufika pale tukupa ushauri kwamba bwana unaweza kufanya kitu gani na kipindi cha Ngelangela na kitu chake kaenda, lakini unaweza kawa na event yako ama tamasha lako unatafuta jinsi gani mimi nataka hili tamasha langu nishirikiane na watu wa Dodoma TV ama watu wa kipindi cha burudani, lakini digital pale za kukwambia bwana kuna tamasha hili ukishiriki na sisi utapata 1 2 3, faida yake ni 1 2 3.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kingine kinapatikana pale kwenye digital ni swala la ubunifu na ushauri wa vitu tofauti tofauti. Sio lazima tu tuje tukwambie kwamba tunakukuzia biashara yako labda kwenye upande wa mitandao ya kijamii, lakini vivyo tutakupa ushauri kwamba hichi ili kitu chako kiende vizuri unatakiwa ufanye hiki na hiki, ili kitu chako kiende vizuri kiuzike zaidi kwenye upande wa mitandao ya kijamii utafanya hiki na hiki, kwa sababu kuna vijana ambao kila mtu ana uwezo wake katika upande wake sehemu husika.
Okay.
Mfano vizuri, hii digital ndo ambayo ilitengeneza kipindi bora kabisa cha Top 20, nadhani Ngelangela ni shahidi, na ni kupitia vijana wa digital. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja wapo ambayo kama digital tunajivunia kitu ambacho kinazalishwa na watu wa digital na kinaenda mtandaoni tu, lakini tulikuwa tunaona matunda yake yalikuwa gani kiasi gani.
Omari anaweza kutuambia baada ya kuposti nini kilifuata na ikawaje mpaka akapatikana huyu ambaye tunakwenda kumpa zawadi, na zawadi itakuwa ni nini?
Kabla ya kutoa zawadi na kabla ya kutoa maelezo, nikumbushe kwamba Jumapili iliyopita tuliweza kuahidi hapa kwa wasikilizaji kuwa tutatoa zawadi tutapoanza huu mwaka. Haijalishi itakuwa ni Jumatatu au Ijumaa, saa 1 au saa 5, yaani tutatoa tu zawadi yoyote kwa wasikilizaji wetu kwa lengo la kurudisha shukrani kwa watu wanaotufuatilia na wanao engage na sisi kwa upande mmoja au mwingine. Lakini leo ilipokuwa majira ya saa 6:30 na dakika 20 tulipost swali ambapo tuliambatanisha na picha iliyosema zawadi ya t-shirt katika ukurasa wa Dodoma TV. Jipatie zawadi ya t-shirt. Na majira ya saa 6 na dakika 28, yani dakika 8 baada ya kuposti, comment ya kwanza ilikuwa ni mwanadada Janet Lazaro ambaye alijibu kilichokuwa kimeulizwa, ambapo tuliulizwa kwamba washa redio kisha tuambie nini kinachoendelea katika nini kinaendelea Dodoma FM Radio muda huu. Na yeye akajibu ilikuwa ni kipindi cha Mtikisiko Vidole Juu ambapo anaongoza Shombo la Taifa na Kungwe wa Jiji. Na akawa amejibu. Kwa hiyo huyo ndo alikuwa mshindi wa zawadi yetu, ambayo zawadi yetu pia ni t-shirt ambayo ilionekana katika picha hapo.
Makofi.
Na zawadi hiyo imeonekana kwenye picha, lakini je, uhalisia ndo yenyewe? Maana nyie msije mkawa mnatuletea cha kubumba hapa.
Anko, naomba unizoom hapa zawadi ionekane kama ni yenyewe.
Wengine wakajua ni singlet.
Wengine wakajua ni singlet, maana nilipata comment za watu pembeni wakajua ni singlet, lakini napenda kuainisha kwamba zawadi ni t-shirt tulikuwa tumeikunja. Kwa hiyo sije kuhofia kwamba ilikatwa mikono. T-shirt ni hii hapa.
Hapa ambao sasa tunamkabidhi Janeti kwa ajili ya kile ambacho alikifanya, na huu utakuwa ni mwendelezo. Kwa wewe ambaye unatufuatilia, kutakuwa kuna hizi zawadi za t-shirt, kutakuwa kuna vitu vingine pia kwa ajili ya kwako wewe ambaye utakuwa ukifuatilia. Kwa kaa karibu na mitandao ya kijamii ya DMG, utafurahi mwaka huu 2023. Sasa nani anamkabidhi? Martha?
Mdada mwenzia. Naona haja
George. George naomba mkabidhi.
G.
nikabidhi.
Yeah.
Basi tukabidhi wote timu kama timu.
Okay. Sawa. Tunamkabidhi sasa na vipi babu, mbona tuwekee hata ngoma moja hivi kali nini? Turuke nayo.
Okay.
Tuwekee hata ngoma moja hivi kali babu. Mpaka unatubania fulani hivi. Tuwekee tu hapo.
Ngoma gani sasa mchagulie au achague Jeni mwenyewe?
Sikia. Hii itakuwa nzuri sana pia. Kabla eti ngoma gani? Janeti. Sogea hapo kwenye mic kidogo.